Sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma tukufu wa daraja si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimepewa kazi na masheikh zangu, kazi kubwa ambayo siwezi kuifanya vilivyo, lakini inshallah kwa baraka ya Sayyid ya masharifu wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anijalie na ajalie ndo fathi katika suala kama hili, basi iwe niweze kadiri ya uwezo wangu Mwenyezi Mungu alivyonijalia. Nimeambiwa niwaarifishe, maana watu wanaweza kujiuliza huyu yule alikuwa nani, huyu alikuwa nani. Tatekeleza swala hilo kwa uchache, sababu ya muda unakwenda. Kwanza kabisa ni tuko na Al-Habib As-Sayyid Mwenye Abasi, mjukuu wa Mtume na ni mtoto wa Sharif Ahmad Ali Bada Jamal Lai, ndio alikuwa akiongea hapa, ni mwanaye. Lakini pia tuko na Sharif As-Sayyid Mansab Ahmad Mba Chitu na ndugu yake mkubwa na mdogo, watoto wa Sharif Ahmad. Lakini pia yuko shekhe letu ambaye ndo mrabbi wetu ambaye ni maarufu Ustadh Ali, ndo shekhe wetu aliotufundisha sisi tangu alifu mpaka akatupeleka huko Dodoma kwa Shekhe Juma, tukaendelea mpaka sasa hivi tuko maisha Dar es Salaam. Lakini pia tunaye Ustadh Said Lusa, naye tuko naye Dar es Salaam, ndo katika watu tuofuatana msafara na mahabaibu hapa, tuko nao na safari, naye kutoka Dar es Salaam, naye pia ni imam. Lakini pia tunaye shekhe pale ni mzazi wetu nadhani maarufu anajulikana, basi naye ni mmoja katika wazazi wetu ambao wanao wako nasoma kwa ustadhi wadogo zetu, ni mmoja katika wazazi, naye ni nyumbani ni hapo Gede. Lakini pia tunaye kaka yetu ambaye ni katika wakubwa zetu maarufu, naye Ustadhi Musa, ni katika kaka zetu ambao watangulia kusoma kwa ustadhi hapa na sisi tukawafuatia baadaye. Lakini pia tunaye Ustadh Ali Bashir, ni mdogo wetu pia, Kauna almaarufu, ni hapa nyumbani kwetu, tunaye Dar es Salaam kule, tuko pamoja naye. Na lakini pia mnayeongea naye nadhani anafahamika kwa wengine. Mimi nyumbani ni hapa, mimi naitwa Said ibn Hussein ibn Mwinyihija ibn Kinaku ibn Hamanda ibn Debu ibn ila akhiri hawahalmaja. Kwa hiyo inshallah naomba nitosheke na haya inshallah. Kama nitakuwa nimepatia basi ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na kwa baraka zao inshallah. Lakini kama nitakuwa nimeenda kombo, kuna sehemu nimekafilika kama mwanadamu, basi inshallah naombeni msamehe, na iwe ni alkamalu lillahi, kamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sitaeleza mengi sana, kama kuna lolote nimesahau basi nitakumbushwa na sheikh zangu inshallah. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi.